Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwendokasi TV. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini umekuwa ukifuatilia vile vitu ambavyo mara nyingi sana huwa unavifanya? Na ni majibu gani ambayo ulishawahi kujipa? Basi Bid Has Billion siku ya leo tunaye mzee wetu, mmoja kati ya watu maarufu sana Tanzania, anaitwa Agustino Mrema. Anaeleza ni kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana mziki wa Diamond Platnumz na ni nini kifanyike. Of course, Kanami has Billion. Mwendokasi TV. Wakati akihojewa na Times FM, Agustino Mrema almaarufu kama moja kati ya watu ambao wana nguvu sana Tanzania na ni mwenyekiti wa bodi ya taifa ya Parole. Agustino Mrema ameweza kusema kuwa msanii wa Bongo Flava ambaye anamfuatilia sana ni Diamond Platnumz. Wakati anahojiwa na moja kati ya watangazaji kutoka katika hicho chombo cha habari hapa Tanzania, ameeleza sababu zake binafsi ambazo huwa zinamfanya aweze kumfuatilia. Akasema kuwa ni kutokana na kujituma kwake pamoja na mziki wake ambao huwa unamvutia zaidi kwenye maisha yake. Nikasema Bid Has Billion, moja kati ya vitu pia ambavyo nimevinoti kutoka kwake ni pale aliposema kuwa namfuatilia sana Diamond na ni kijana mdogo sana, ni mwimbaji mahiri, yaani Diamond asaidiwe, maana naona hatima yake katika maisha hapa nchini kwetu atatufikisha mahali pazuri zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho nina kikoti na kutia full stop baada ya kusikia kila ambacho ameweza kukiongea Mheshimiwa Agustino Mrema, mwenyekiti wa bodi ya Parole ya taifa hapa kwetu Tanzania. Na katika hatua zingine ambazo ameweza kuziongelea ni baada ya kutoa wito kwa serikali ya Tanzania kuwa karibu zaidi na wasanii na iweze pia kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Na hata hivyo ameweza pia kusema kuwa anaziona kwa kiasi fulani jitihada za waziri wa habari, utamaduni, sanaa pamoja na michezo wa hapa kwetu Tanzania. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa ama Dr. Harrison Mwakyembe, na mara nyingi amekuwa akikutana na wasanii mara kwa mara hapa, hasa pale ambapo mara nyingi huwa tunajikuta wasanii wanakumbana na matatizo tofauti. Na ikumbukwe pia hata last time aliweza kuwa moja kati ya watu ambao aliongea na Diamond Platnumz kwa ajili ya zile video ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Achana na ile ambayo Diamond Platnumz alienda kuongea na Baraza la Sanaa Tanzania yaani BASATA, na pia hakuwa mstari wa nyuma, alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa Nandy anakaa sawa kwenye matatizo ambayo yalimkuta baada ya video zake za yeye pamoja na Billnass kuweza kutambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya vitu ambavyo yeye ameweza kuviongea na kutoa maoni yake juu ya kile ambacho anakifikiria. Swali linakuja kwako wewe mwana HBTV, kipi ambacho ungalitamani kusema iwapo kama ungekutana na HB Media ikakuhoji ya ni kwa nini unapenda kufuatilia kile ambacho unakifuatilia? Sema nami, dondoka nayo kwa sema nami kwa kutumia comment hapo chini, utuambie ni nini ambacho huwa unapenda kukifuatilia zaidi na ni kwa nini. Ni msanii gani pia ambaye unatamani wewe ama huwa unamfuatilia zaidi kwenye maisha yako? HB Has Billion, utaona ni moja kati ya watu ambao ni lazima tu nita comment juu ya kile ambacho utakuwa umekiposti hapo chini. Asante na endelea kukaa karibu na HBTV. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course usije ukasahau kubonyeza sehemu nyekundu ambayo imeandikwa subscribe kwenye hiyo button, kisha kitakuja alama kikengele, kibonyeze. Ukifeli kubonyeza alama kikengele, ujue habari ambazo HB Has Billion kupitia HBTV nitakazokuwa nikizipost itakuwa ni ngumu kwako wewe kuzipata. Asante, endelea kukaa nami HB Has Billion. Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.